Online TV.
Gerard, mfikishie Injinia Nyamuhanga. Mkutano huu tulitoa kibali mkutano ufanyike kwa lengo ni kwamba malengo mahususi ya kiserikali yanafikishwa katika timu hii ya kazi ya Dr. John Pombe Magufuli, lakini kuna wakurugenzi wengine walishindwa kutoa kibali cha walimu hawa wanaofanya kazi kubwa ya Dr. John Pombe Magufuli kuja kupata maelekezo ya serikali ya nini Mheshimiwa Rais anakitarajia kwao na kazi kubwa aliyofanya nao hawa katika kipindi chote cha miaka 5 iliyopita na mipango mingine ya miaka 5 ijayo na fedha alizopeleka kwao zaidi ya shilingi bilioni 91 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu tarehe 26 mwezi wa 6 2020. Leo hii mkutano huu umeitwa kwa ajili kuwaeleza mambo mahususi ambayo ni mkutano wenu wa serikali tunachomekea umo umo. Anatokea mkurugenzi anakataa kutoa kibali kwa walimu hawa wapiganaji wa Dr. John Pombe Magufuli. Na wakurugenzi hao ni mkurugenzi wa Msalala, mkurugenzi wa Kahama DC na mkurugenzi wa Korogwe DC na mkurugenzi wa Sikonge. Kuna mambo mawili, uwezeshaji na kila kitu ambao kupitia katika utaratibu uliokuwepo wakurugenzi hao wengine wameshindwa hata kutoa kibali. Kwa hiyo katibu mkuu namwelekeza apate maelezo yao kwamba kwa nini jambo hili muhimu, na hawa ndio watu waliombeba Daktari John Pombe Magufuli. Hilo lifanyike mara moja. Wote wa ardhi wako katika halmashauri, alafu unaenda halmashauri unakuta kila shule haina hati miliki. Hili ni jambo la aibu katika halmashauri. Mwaka 2021, leo hii ikiwa tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2020, mwaka 2021 ni mwaka wa upimaji wa maeneo yote ya taasisi za shule zetu zote ndani yaweze kupimwa na kupata hati miliki ya maeneo hayo. Hili jambo sasa tuseme limefika mwisho. Hili jambo halina mjadala. Lakini kuna mambo mengine mwenyekiti ulisema hapa kwamba swala zima la kuhakikisha watoto wa boarding wanaendelea kufanya vizuri, na bahati nzuri naibu katibu mkuu alishatolea ufafanuzi hapa, tutaendelea kulisimamia kwa karibu zaidi, na hasa utaratibu wa takwimu. Tujitahidi muda wote kuboresha takwimu mara yote, ili mradi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Lakini jambo lingine lolote litahusiana na upande wetu wa serikali kwa ujumla wetu, maoni yote mazuri tunayachukua kwa ajili ya kuyafanyia kazi kwa lengo la uboreshaji. Hili ndio moja kubwa nipende kulizungumza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.